Hello, wassalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu tena kwenye chaneli yangu. Kama we ni mgeni, basi jisikie uko nyumbani, uko sehemu sahihi. Karibu sana. Na we ambaye ni subscriber wangu wa muda mrefu, basi nakushukuru. Endelea kunipa support yako na hakika Mungu wa mbinguni atakubariki. Leo nimeletea pishi la vitumbua. Yes, tunaosha mchele wetu. Huu ni mchele wa mangi tu wa kawaida. Nimenunua shilingi 1000. Nimenunua shilingi 2700. Yes, huku mtaani kwetu. Ni mchele wa kilo 1 huu. Yes, ni mchafu kwa hiyo ninauosha mpaka uwe mweupe. Kama unavyoona, usugue mchele wako usigine shogangu mpaka ung'ae. Uoshe mara tatu au mara nne. Tunataka kitumbua chetu kiwe na rangi nzuri. Kwa hiyo hakikisha kitumbua chako kiwe cheupe kwa kuosha mchele shogangu. Osha mchele. Yes, osha mchele. Na kama unaweza kutumia sukari nyeupe, basi unaweza kutumia sukari nyeupe. Tunaendelea kuosha maana bado haujang'aa. Tutauosha mpaka tujiridhishe kabisa umeng'aa, umekuwa msafi. Tutauloweka kwa nusu saa, alafu baadaye tutaupeleka ukasagwe mashine. Mnasemaga mashineni, yes. Mnaona bado naendelea kuosha mpaka ung'ae, mpaka uwe mweupe. Hapa naona umekuwa mweupe jamani, si ndio eh? Hata maji sasa hivi yanakuwa masafi. Mara kwanza maji yalikuwa ni machafu sana. Kwa hiyo nitaosha mchele wako, nikijiridhisha umeng'aa, basi nitaweka maji, nitauloweka kwa nusu saa tu. Alafu tutautoa maji, basi na tufanyaje? Tukausage shoga yangu, ehe. Tukausage. Cheki mchele wetu, cheki mchele wetu. Unauona vizuri? Kama unasumbuliwa na vitumbua basi leo mwisho. Shoga yangu jiandae. Na kama mama wa nyumbani hauna kazi, basi kazi hiyo umeipata shoga yangu. Pika vitumbua. Hivi ni vitumbua vya biashara. Pika vitumbua. Kwa hiyo baada ya kuloweka mchele wangu nusu saa, nimechukua kimfuko chetu cha unga wa ngano, basi natia mchele wangu hapo, nikampa bodaboda, nenda kanisagie. Bwana, sasa hapa tumebandika maji yetu na huu ni unga wa sembe. Mimi nyumbani kwangu nakula dona. Kwa hiyo ilibidi ninunue unga wa sembe robo ili nipike nini? Vitumbua, uji wa vitumbua. Kwa hiyo unga wa sembe unatakiwa uweke gramu 100 tu. Mimi sikupima maana naona nikipima wengine kama sina mizani nifanyaje? Ehe, kwa hiyo mimi nimemimina tu, nitawaonyesha uliobaki. Lakini kwa kilo 1 ya unga wa mchele mimi naekaga gramu 100 ya unga wa ugali wa sembe. Unga wa ugali ukizidi kitumbua chako kinakuwa kigumu. Tupo pamoja eh? Unga wa sembe ukizidi kitumbua chako kinakuwa kigumu, kikilala kinakuwa hakifai. Kwa hiyo hapa naongeza maji ya moto kidogo, nimeona uji wangu bado ni mzito sana. Ehe, na uji wetu wa vitumbua bwana hautaki kuwa mzito sana na wala hautaki kuwa mwepesi. Ehe. Maana kadri pia unavyopoa unaendelea kuwa mzito. Unaona jinsi ulivyo, unamiminika namna hiyo. Ni mwepesi kidogo, ni mzito pia. Huko hapo katikati, sawa ehe. Tutapika uji wetu mpaka uive. Kumbuka huu uji hatujaweka chochote zaidi ya maji na unga wa sembe. Unga wa sembe shogangu. Usije ukachukua dona ukapika ukasema oh, usije ukapenda kikashuka. A, sembe. Unaona inavyotokota mweupe. Unga wa sembe shogangu. Basi tuna bakuli yetu hapo. Huo ndo unga wa ugali uliobaki, unga wa sembe uliobaki umebaki kidogo. Na nikiutazama uji wangu naona ni mwingi. Kwa hiyo sitaweka wote. Kama nilivyowaambia nilitakiwa nipime gramu 100, lakini nimemimina nikasema ngoja nione itakavyokuwa. Nimechoka jamani, usingizi. Ila lazima nifanye kazi. Unauona eh? Ehe, hapo umepoa kiasi, haujapoa kabisa. Yaani bado una moto. Kwa hiyo nimemimina hapo, nikasema siwezi kumimina wote, nitaharibu vitumbua vyangu. Haya, mnakumbuka jamani, kimfuko chetu hicho tulichoweka mchele, uji wetu ndio huo umebaki hapo. Kwa hiyo sasa tunaenda kumimina mchele, unga wa mchele ndio huo hapo tulienda kusaga. Hapo kwenye bakuli letu ni uji huo. Kwa hiyo tunamimina shoga yangu, tunamimina.
Tutamimina unga wetu wote hapa jamani, napata shida hapa, ninachukua kamera mwenyewe. Mm-hmm. Nachukua kamera mwenyewe, kwa hiyo ukiona kama haijakaa vizuri basi kunradhi, niwie radhi jamani. Tunamimina unga wetu. Huu ni unga wa mchele sasa ambao tuliusaga, tunamimina. Tunamimina unga wa mchele, nimemimina wote, ni kilo 1 huo. Huu ni unga wa ngano, unaweza ukaona uko tofauti kabisa na unga wa mchele. Unga wa mchele ni mweupe sana. Unga wa ngano kidogo unakuwa kama maziwa ya una weupe kiivo. Kwa hiyo kwenye kilo 1 ya unga wa vitumbua weka vijiko 3 vya ngano. Kwa nini tunaweka ngano? Tunaweka ngano maana tunataka kitumbua chetu kiwe laini, kivutike dada, yani kiwe soft na hata kikilala kisisumbue. Basi nimeweka hamira one sachet. Yes, nimeweka hamira yangu pakti moja. Ehe. Hapa tunaweka iliki, iliki ya kusagwa. Hii ni iliki ya kusagwa, tunaweka iliki ya kusagwa. Kwa nitamimina iliki yangu hapo ya kusaga mpaka nione sasa kiwango nachokitaka kimekuwa hivyo. Basi nitakoroga mchanganyiko wangu wa uji. Uji uko chini, kumbuka. Katikati tumeweka unga wa mchele, tukaweka na vijiko 3 vya unga wa ngano wa PPF, sawa eh? Tumeweka na hamira paketi moja, tumeweka na iliki ya kusaga. Kwa hiyo hapa ninaanza kukanda unga wangu, sijaweka chochote kama unavyoona. Kuna uji uko chini, kwa hiyo ndo ninaukanda, ndo naukanda ule unga, ule uji uko chini ndo unashikana sasa na unga wetu. Kwa hiyo tutakanda taratibu mpaka ushikane vizuri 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 sana. I hope unaona vizuri. Ndo namna hiyo. Unaona unavyokanda ehe. Huu unakandwa hivi, yani ukitaka kitumbua chako kikandike, basi process za kufanya ni hizi. Anza kukanda kama unakanda unga wa chapati. Nimeongeza tui la nazi. Unaweza ukaweka tui la nazi, unaweza ukaweka maziwa au ukaweka tu maji. Kama nilivyowaambiaga jamani, kuna mbwembwe tu za kuongeza utamu, but sio lazima. Sawa eh? Sio lazima. Kwa hiyo hapo naendelea kuongeza tui la nazi mpaka nione uji wangu umekuwa navyotaka. Kwa mimi hapa, kwa recipe yangu huwa naachaga uji mzito. Umeona kama hivyo ehe, naacha mzito mpaka sasa hatujaweka sukari. Kwa hiyo naacha kama hivi unavyouona ni mzito bado. Nitamaliza, nitaufurika, nitauacha uumuke nikishamaliza. Sifanyi mwepesi, nafanya mzito. Kama unavyoona hivyo ninavyounyanyua. Si umeona ni mzito, shoga yangu, ni mzito. Utakapokuja kuweka sukari sasa, tutaweka sukari, tutaweka na yai moja. Kwa recipe ya kilo 1 ya unga wa mchele basi tunaweka yai moja. Ukipenda unaweza ukaweka mayai mawili, lakini yai moja linatosha tu. Yai moja linatosha shogangu. Na kama unafanya biashara basi pia angalia faida yako, usije ukaingia hasara. Kwa hiyo uji wetu wa vitumbua ndo huu, ni mzito. Ninaufunika hapa na mfuniko wangu, ni uwache uumuke. Sasa hapa tumerudi baada ya nusu saa, unga umeumuka. Yaani uji umeumuka mpaka umeumuka tena. Uji wa vitumbua ukitaka kujua umeumuka ndo unakuwa hivi. Unakuwa double size afu unakuwa kama unafoka. Umeuona ehe, kama unafoka. Kwa hiyo sasa hapa ndo muda wa kuweka sukari yetu sasa. Sukari ni gramu 200. Kwa hiyo hata kama huna kipimo basi wewe weka, koroga ukionja. Kila siku naambia muonje vyakula vyenyu kabla hakijaenda kwa mlaji. Ehe, kwa hiyo baada ya kuweka sukari nimepasulia yai moja. Too bad nilikuwa nimeseti kamera sikuona hata yai halionekani. But ni yai moja nimepasua, naendelea kukoroga yai la kisasa kubwa. Naendelea kukoroga mpaka ikorogike, ikorogeke, ichanganyikane vizuri. Tuko pamoja ehe. Yaani hivi vitumbua jamani ni vitamu, ni vitamu, ni laini, hata vikilala shoga yangu vinakuwa vilaini. Usisahau jamani kulike shoga yangu, kama huja share share. Kama bado hujanifollow ni follow ili uweze kujifunza mapishi. Mimi ninachokifanya ndicho ninachokifanya. Nachowaonyesheni nyie, sina bambamba, sina cha kufanya nyuma ya kamera, hapana.
Mambo hadharani, nimejifunza kwa hela, ninatoa bure. Huko shoga yangu, karibu ujifunze. Kwa hiyo uji wetu ndio huu hapa. Nitatumia jagi, nitamimina, nitaweka kwenye jagi, sitataka kuweka kijiko kimoja kimoja. Unaona ninavyomimina, umekuwa mwepesi. Si umeona umekuwa mwepesi. Nimejaza jagi kweli kweli, sio hata nitamiminaje. Anyway, twende nalo, twende nalo. Hapo naweka mafuta kwenye kikaangio changu, kishapata moto, naweka mafuta alafu nianze kuweka sasa uji wangu wa vitumbua. Jamani, vikaangio vya vitumbua hivi nauza, nauza jamani. Ukitoka YouTube ukitaka kitumbua pani, nitakuuzia 35,000. Ukisema jamani nimeona YouTube unauza, nitakuuzia 35,000. Ambaye amekuja tu kwa from nowhere, basi nakuuzia 40,000. Karibuni. Cheki ninavyomimina hapo jamani, na mimina uji wangu. Nilikuwa nimejaza jagi, basi ishakuwa tafra, ni shida tupu. Usijaze jagi kama mimi. Yaani ukijaza jagi lazima utamwaga mwaga. Weka jagi tu nusu basi ili mambo yako yaende. So tunaendelea kupika vitumbua vyetu. Nimepata shida kila saa jamani, storage ilikuwa inaniambia jamani, storage, storage. Kila saa inaniambia storage imejaa. Simu haina space. I need something with space. Simu kila saa inaniambia haina space. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, changamoto, but nashukuru Mungu video imekamilika kwa tabu tabu, kwa shida, lakini video yetu imekamilika. Mnaona vitumbua jamani, mnaviona vitumbua, mnaviona? Mwanamke jiko, mwanamke lazima umiliki jiko, mwanamke lazima ujue kupika. Huko unaweza kwa mwanamke na usijue kupika ukajishushia thamani. Mwanamke lazima ujue kupika shoga. Ndio usimame ujiweke kifua mbele useme mimi mwanamke bwana, wakitoa wanawake hata mimi nipo. Sawa eh? Ukiwapikia watoto wako nyumbani wanafurahi, wana enjoy. Hebu angalia kitumbua kama hicho unawapikia watoto wako, watajisikiaje eh? Unampikia mume wako, watajisikiaje jamani? Ehe. Ndio kama hivi jamani. Na hivi vitumbua wala havina mafuta. Ehe, yani ukifuatilia recipe vizuri basi utafurahia, havina mafuta ya kukera. Kwa hiyo tunaendelea kumimina jamani, hivyo huku tunaendelea kupika. Simu bwana ilikata kuchukua tena video, ikawa imekata nikiwa na mimina, nikaona isiwe tabu, nikaiweka pembeni, nikaendelea kupika mpaka nikamaliza. Vitumbua vyetu ndio hivi, vilaini, vizuri, vitamu, vinanukia. Jamani, sijui nikwambie nini. Hebu cheki kilivyochambuka, cheki kilivyochambuka, mchambuko nyambu nyambu, Nyambu kama nyambu, jamani, kimechambuka. Kama hujanifollow, kama hujasubscribe, bonyeze hicho kidude shoga yangu, bonyeze hicho kidude kaka yangu, bonyeze hicho kidude ndugu yangu, bonyeze hicho kidude mdogo wangu. Huo unaangalia mapishi mbalimbali. Vitumbua vyetu ndo hivi, watoto wameenjoy. Bye.